Kuhusu imani potofu kuhusu matibabu ya kinywa na meno. Kwenye jamii yetu ya Kitanzania zipo imani nyingi potofu zimezagaa huko mtaani kuhusu matibabu ya meno, na imani hizi pale zinapoaminiwa na watu zinasababisha madhara makubwa. Unaona? Inaweza ikapelekea muda mwingine ikamsababishia mtu kifo. Serikali yetu ya Tanzania inatumia gharama kubwa sana kuhakikisha wataalamu au madaktari wa kinywa na meno wanazalishwa na kusambazwa nchi nzima, kuanzia vituo vya kutolea huduma vya juu kabisa hadi vituo vya chini. Lakini pamoja na uwepo wa wataalamu hawa ambao wanaweza kutoa huduma hizo za kutibu masuala ya kinywa, lakini bado kuna uongo mwingi ambao unatokana na hizo imani potofu nyingi zinazosambaa huko mtaani kuhusiana na matibabu ya meno. Unaona? Tumelazimika kuandaa mada hii baada ya kukutana na watu wengi ambao wameathiriwa na imani hizi, na pale wanapokuja kwetu tunagundua kuwa huko mtaani kuna uongo mwingi unavumishwa kuhusiana na matibabu ya kinywa na meno. Unaona? Shida hii kwa kiasi kikubwa watu wanaoishi vijijini ndio wameathirika zaidi. Japo hata mjini imani hizi zipo, lakini kwa sababu mjini mwingiliano wa watu ni mkubwa na vituo vya kutolea huduma za afya ya kinywa na meno viko vingi, kwa hiyo hawaathiriki sana kama watu wa vijijini. Na labda kwa kutilia mkazo hapo, naomba ieleweke kwamba matibabu yote ya kinywa na meno ni matibabu salama kabisa. Hawezi kumsababishia mtu madhara pale ambapo yanatolewa na daktari ambaye ni mtaalamu wa kinywa na meno aliyekaa darasani akajifunza vya kutosha kuhusu matibabu hayo. Lakini yanapotolewa vinginevyo na mtu ambaye hana utaalamu huo, yanaweza kusababisha madhara makubwa kama hivyo, ikampelekea mtu akapata kifo. Kwa hiyo hili utibiwe kwa usahihi. Shida yote ya kinywa na meno ulionayo inatakiwa utibiwe na mtaalamu ambaye amesomea fani hiyo na si vinginevyo. Kwa utangulizi, kabla hatujaenda kuangalia imani hizo ni zipi, utangulizi ni huo.
Okay, vizuri.
Yes.
Kuhusiana na masuala ya afya na taarifa potofu ama mila potofu Tulikuwa tunashuhudia hata Morogoro ilitokea juzi juzi hivi, watu walikuwa wanakatana vile wanaita vilimi. Kilimi. Mtu akikohoa kwa muda mrefu na nini wanasema kwamba
Na sasa kwa watoto.
Wanaita kimeo.
kimeo. Kuna wengine wanaita kimeo, ukienda pwani wanaita vilimi. Kwa anakata, lakini anakata kienyeji. Sasa ile baadaye anakuja kuleta madhara, kuna watu wanapoteza maisha, watoto wanapoteza maisha na kadhalika. Kwa hiyo tunapozungumza kuhusiana na masuala ya afya na imani potofu ni very sensitive, hasa kwenye masuala kama ya meno.
Yes.
Kwa sababu mtaalamu atakuja kusaidia hapa, jino linakuwa lina mishipa mingi sana ya fahamu.
Yes.
Kwa hiyo ukicheza nayo kidogo tu, ushaona mtu anangolewa jino alafu anavimba kichwa hivi.
Unapita na wewe.
Yeah, kwa sababu ya mambo kama hizo. Sasa ni vizuri kusikiliza.
Yes.
Hebu tupite viashiria vyake ni vipi?
Okay, imani potofu ambazo zimezagaa katika maeneo yetu. Imani ya kwanza ni mama mjamzito. Anasema mama mjamzito haruhusiwi kutibiwa au kung'olewa jino akiwa na mimba. Huu sio ukweli kabisa. Mama akiwa mjamzito katika umri wowote ule wa ujauzito wake anaruhusiwa kupatiwa matibabu yote ya meno ikiwemo kung'olewa jino. Tena wakati wa ujauzito inatakiwa afya ya kinywa cha mama mjamzito kiwe kizuri kwa lengo la kumlinda mtoto aliyeko tumboni. Hivyo basi ikitolewa kwa wakati, mama mjamzito akipata shida hiyo ya jino tunamshauri amuone daktari wa meno mapema ili apatiwe matibabu. Kwa hiyo hamna ukweli kuhusiana kwamba mjamzito hatakiwi kufanyiwa matibabu ya meno, hapana. Mama mjamzito anatakiwa apate huduma zote kama akipatikana na shida ya tatizo labda la kinywa, meno yametoboka, yameoza, anatakiwa afike mapema sana katika vituo hivi vya kutolea huduma ya meno ili kupatiwa matibabu, ili kumlinda yeye pamoja na mtoto aliyoko tumboni. Hiyo ni ya kwanza.
Ya pili wanasema kung'oa jino la juu ni hatari, kama ulivyosema hapo Bwana Dennis kwamba kung'oa jino la juu ni hatari, unaweza kufa eti kwa sababu limeungana na mishipa ya kichwa.
Mm. Mm. Mm.
Hii nayo sio kweli hata kidogo. Hakuna hatari yoyote anayoweza kuipata mtu pale ambapo jino lake limeharibika na inatakiwa litolewe. Kila siku huwa tunafanya matibabu hayo. Watu wengi wanakuja pale vituoni, tunafanya matibabu hayo kila siku. Hatujawahi kupata shida yoyote ya kuhusu kwamba mtu amekufa au imetokea labda amevimba kichwa. Ndo hizi imani ambazo tunazozizungumzia, watu wanapeana taarifa huko, ukienda kutoa jino inakuwa hivi. Hapana.
Mm.
Kwa hiyo huo sio ukweli. Mtu anapopata shida ya jino ni vizuri akawahi mapema, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwenye vituo hivi vya kutolea huduma ya afya na meno. Kwa hiyo huo ni uongo. Mtu anapopata shida ni vizuri akawahi mapema.
Kwa hiyo hakuna zile kwamba jino litakatikia,
Au hiyo kwamba
likibakia kipande tu umekwisha.
hapana, na asilimia kubwa ya watu wanaokuja wanakuja jino limeisha kabisa, limebakia vimizizi vile tunaita.
Mm. Okay.
Asilimia kubwa mtu anakaa na jino linalika linalika, alafu anakuja vimebaki vipande. Kwa hiyo akifika mapema tunatoa na hamna shida yoyote ambayo anaipata. Imani potofu nyingine inasema dawa ya jino ni kung'oa. Hii sio kweli kabisa. Yaani dawa ya jino linalouma sio kung'oa. Kuna matibabu mengi ambayo mazuri ambayo kama mtu akiweza kuyamudu jino hatuwezi kulitoa. Kwa hiyo kwa mfano mtu anapokuja hospitalini huwa tunampa matibabu ambayo hilo jino lake kama limetoboka anatakiwa ayafate kutokana na gharama ambazo tumeziweka. Kwa hiyo kuna matibabu ambayo kama uliniuliza kuhusu swali la root canal, hayo matibabu ni mazuri sana ya kuua mzizi wa jino, kwa sababu jino linabaki lina function yake, lakini hauwezi kusikia maumivu.
Mm.
Kwa hiyo dawa ya jino sio kung'oa, yani tunang'oa kama imeshindikana na hali ya jino unaliona kabisa hili hatuwezi tukalisaidia. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo namshauri tu mgonjwa ang'oe. Madaktari wa meno hawapo kwa ajili ya kutoa meno, wapo kwa ajili ya kulinda meno ya watu, kama ilivyokuwa kwa madaktari wengine wamesoma kwamba ni kazi yao ni kutibu, sio kusababisha vifo vya watu. Kwa hiyo na ndivyo ilivyo katika upande wa afya ya kinywa na meno. Sisi tupo kwa ajili ya kulinda meno ya mtu, sio kwa ajili ya kutoa. Unaona? Kwa hiyo dawa ya jino sio kung'oa. Dawa ya jino linatakiwa litibiwe kwa matibabu tofauti tofauti kulingana na wanasema mfuko wa mtu. Kwa hiyo mtu akiwa anamudu gharama za kufanyiwa hiyo kuua mzizi wa jino ambao tunaita root canal, ni matibabu ambayo ni mazuri sana. Na pia kuna matibabu hayo ya kuziba kama jino halijaribika, mtu amewahi mapema vituo vya afya, basi jino lake linasalimika, tunamziba vizuri na maisha mengine yanaendelea. Imani potofu nyingine inasema ni ikiwa mtu anaumwa jino afu amevimba, haruhusiwi kung'olewa au kutibiwa jino hadi uvimbe upungue. Hii nayo sio sahihi, kwa sababu dalili ya mtu mpaka kuvimba shavu au chini ya kidevu pale anapoumwa jino, unaona? Hii dalili ni mbaya sana na ni hatari. Yaani ukiwa unaumwa jino ukaona umepata uvimbe kwenye ile sehemu, ni dalili ambayo ni hatari, kwa sababu maambukizi yanakuwa yameshatoka kwenye jino, sasa yamehamia sehemu nyingine. Na maana mpaka unapata uvimbe, na maana tayari ile tatizo limekuwa kubwa. Sasa mtu anakuja huko katika anakuja hospitalini amevimba haswa, alafu anakuambia aliambiwa na bibi yake kwamba tutumie hizi dawa za, kwa mfano huwa wanaweka sijui ndo tumbaku sijui nini, wanasagia pale, wanasema utulie kwanza uvimbe uishe, alafu ndo uende hospitali.
Mm.
Sasa wajue tu kwamba dalili ya jino hatarishi ni kuvimba. Yaani ukishapata uvimbe katika ile sehemu ambayo umepata shida, ni dalili moja ambayo ni hatari. Na Inaweza ikakusababishia ukagharamika zaidi kuliko ambavyo ungewahi mapema ukapata matibabu ambayo ni stahiki, na muda mwingine inapelekea kifo. Kwa mfano uvimbe ukishakuwa mkubwa, umevimba huku maeneo ya shingoni, inasababisha na nini hiyo tunaita airway obstruction, inakandamiza mishipa ile inayopitisha hewa na nini. Kwa hiyo mtu mwingine anajikuta anashindwa kuhema vizuri, mwisho wa siku kifo kinamkuta. Furaha Dental Clinic inapatikana Kigoma Road, mkabala na shule ya msingi ya Chemchem. Tuko pale.
Okay. Sawa, na mawasiliano.
Mawasiliano yetu ni 0658464443. Ukitukosa hapo unaweza ukapiga namba 0781673694. Tunapatikana kabisa muda wote na huduma zetu tunatoa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Kila siku za wiki tuko pale, kasoro Jumapili.